Watu wa Israeli sasa wako katika nchi ya Kanaani. Yoshua amefanya kazi yake ya nyumbani katika kuchunguza nchi. Unapaswa kuelewa kwamba nchi hii ni nchi ya miji mifalme. Kila mji ni ufalme huru wenye mfalme wake mwenyewe. Hivyo kushinda mji mmoja hakutawafanya wengine kuanguka kama domino. Waisraeli wanapaswa kuwashinda wote. Jiji la kwanza la kwanza kuliteka, ambalo kwa kweli ni mlango wa mbele wa kuingia Kanaani, ni jiji la Yeriko. Uchimbaji wa kihistoria unaonyesha kwamba Yeriko ilikuwa imezungukwa na kuta mbili. Kuta moja ilijengwa kuzunguka mji wenyewe, na kisha kulikuwa na ekari kadhaa za ardhi zikielekea kwenye ukuta mwingine wa nje. Watu maskini walijenga nyumba zao kwenye mteremko huo wa nje, kati ya kuta na dhidi ya ukuta huu wa nje. Hapa ndipo nyumba ya Rahabu ilijengwa dhidi ya ukuta huu wa nje, kulingana na sura ya 2. Na kwa njia, wanachimbaji wa akiolojia pia wamegundua mabaki ya matofali ambayo yameanguka na kujaa kwenye makundi kwenye msingi wa kuta hizi za zamani za mji. Na sasa tunakaribia kusikia jinsi yote yalivyotokea. Sasa hapa katika Yoshua sura ya 5 tunasoma katika mistari ya 13, wakati Yoshua alikuwa karibu na Yeriko, alitazama juu na kuangalia, na tazama, mtu mmoja alikuwa amesimama mbele yake akiwa na upanga wake mkononi. Na Yoshua akaenda kwake na kumwambia, je, uko upande wetu au upande wa maadui zetu? Mtu anajibu mistari 14, lakini mimi ni kamanda wa jeshi la Bwana, na sasa nimekuja. Basi Yoshua akaanguka uso wake chini na kuabudu na kumwambia, Bwana wangu anasema nini kwa mtumishi wake? Sasa mtu huyu si malaika, kwa sababu malaika asingekubali kuabudiwa. Hii ndiyo tunaita Kristo. Hii ni kuonekana kwa Mungu Mwana kabla ya kuja kwake duniani. Hapa Kristo anaonekana katika umbo la mpiganaji na anafichua ukweli wa kuvutia kwa Yoshua. Ndiyo ukweli wa kwanza. Hii si vita vya Yoshua, ni vita vya Mungu. Wakati Bwana anasema hapa, mimi ni kamanda wa jeshi la Bwana, hatumii maana ya jeshi la Israeli kwa upanga wao wadogo na mipira ya kupiga mawe. Anamaanisha jeshi la malaika, wapiganaji wa mbinguni. Ukweli wa pili ni huu: Bwana yuko upande wa Yoshua. Yoshua anahitaji kuwa upande wa Bwana. Mstari 13, Yoshua anamuuliza mpiganaji, je, uko upande wetu au upande wa maadui zetu? Naye akasema hapana, ambayo haiwezi kutafsiriwa hivyo. Hivyo anasisitiza kwamba Mungu si upande wa mtu yeyote sana. Jambo ni kwamba ni bora uwe upande wake. Mungu hana matumaini kwamba mtu atamruhusu kuwa kwenye timu yao. Hapana, ni bora uwe kwenye timu yake. Hapa katika mistari ya 15 Bwana anamwambia Yoshua, ondoa viatu vyako miguuni mwako, kwa maana mahali uliposimama ni patakatifu. Hivyo hapa kuna ukweli wa tatu ambao Bwana anafichua. Mahali ambapo unafanya vita ni patakatifu. Unajua, tunao wazo la kanisa kama mahali patakatifu. Watu wanataka kuzikwa katika uwanja wa makaburi ya kanisa kwa sababu hiyo inadhaniwa kuwa ni mahali patakatifu au patakatifu. Hapana, Mungu anasema hapa, mahali ambapo unafanya vita kwa ajili ya utukufu wangu ni mahali patakatifu. Ofisi hiyo unayofanyia kazi ambapo unaishi kwa ajili ya Kristo, hicho ni patakatifu. Darasa hilo ni mahali patakatifu. Jikoni hilo ni mahali patakatifu. Popote unakutana na vita vya kila siku vya maisha ambapo Mungu anaweza kuheshimiwa na kutiiwa, hapo ndiko patakatifu. Sasa tunapewa maelezo fulani hapa katika sura ya 6 na mistari ya 1. Sasa Yeriko ilikuwa imefungwa ndani na nje kwa sababu ya watu wa Israeli. Hakuna aliyeondoka na hakuna aliyeingia. Maneno mengine, mtazamo wa kibinadamu, hakuna njia Israeli inaweza kushinda Yeriko. Hizi ni milango ya futi 30 kwa urefu yenye fremu za chuma na vizungushio vya chuma. Milango hiyo imefungwa kwa bolt.
Kwa kweli nimeona mabaki ya milango ya miji ya kale kama hizi ambayo yamechimbwa na yanarudi nyuma hadi wakati huu. Hivyo Waisraeli hawawezi kuja tu na unajua kuzipush milango hizo wazi. Mstari wa 2 unasema, Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko mkononi mwako. Kama ningekuwa Yoshua ningeweza kusema sioni kitu. Kisha Bwana anampa Yoshua hapa mpango wa vita wa ajabu sana. Katika mstari wa 3, mtakimbia mji, wanaume wote wa vita wakizunguka mji mara moja. Hivyo mtafanya hivyo kwa siku 6. Makuhani 7 watabeba tarumbeta 7 za pembe za kondoo mbele ya sanduku. Katika siku ya 7 mtakimbia mji mara 7 na makuhani watapiga tarumbeta. Na wanapofanya sauti ndefu kwa pembe ya kondoo, wakati mtasikia sauti ya tarumbeta, basi watu wote watapiga kelele kubwa na kuta za mji zitaanguka chini. Hiyo ni kweli sana. Huo ndio mpango. Basi unaweza kufikiria Yoshua akirudia mpango huu wa vita kwa makamanda wake, kwa watu wake. Sawa, tembea mji mara moja kwa siku, kisha katika siku ya 7 tembea mji mara 7, wakiwa na makuhani 7 wakipiga tarumbeta 7, na kwa njia nambari 7 inawakilisha ukamilifu, na hiyo itafanya kazi. Kuta zitanguka. Niwaambie, mpango huu wa vita ni somo si tu la imani, bali pia la unyenyekevu. Hawatafanya chochote chenye umuhimu wa kijeshi, ambayo inamaanisha hawataweza kujipatia sifa yoyote. Hiyo ndiyo maana Mungu ndiye nguvu yao na ushindi wao. Mpango huu wa vita unahitaji unyenyekevu, lakini pia utahitaji utii. Sasa tunajua leo kutokana na uvumbuzi wa kihistoria kwamba mji huu ungechukua chini ya saa moja kuzunguka. Basi kila siku watoto wa Israeli watazunguka mji huu kwa saa moja, kisha warudi kambini mwao wakati kuta za mji bado ziko imara. Ni mpango wa aina gani huu? Wanapaswa kuzingatia hili ingawa hawaelewi. Labda kama wewe leo unamtii Mungu, unatembea na Mungu, hauelewi kikamilifu. Mungu hajielezi. Kwa kweli haionekani kama ina maana. Kuna kipengele kingine cha kuvutia kuhusu mpango wa Mungu hapa. Wanapaswa kubaki kimya wanapozunguka mji. Angalia amri ya Yoshua hapa katika mstari wa 10. Hautaweza kupiga kelele au kufanya sauti yako isikike, wala hakuna neno litakalotoka kinywani mwako. Unajua, ni jambo moja kumtii Mungu na kulalamika kuhusu hilo. Ni jambo lingine kumtii Mungu na kubaki kimya. Basi ni kama Mungu anasema hapa, nyamaza na ujue ya kwamba mimi ni Mungu. Zaburi 46:10. Niamini. Sauti pekee itakayosikika ni sauti ya pembe za kondoo. Pembe ya kondoo ilipigwa kwenye matukio maalum kuashiria uwepo wa Mungu. Basi tena wazi kabisa, hii ni vita vya Mungu. Sasa kufikia mwisho wa siku ya 7, Waisraeli wamezunguka mji huu mara 13. Wamepoteza angalau masaa 13 wakisoma hizi uta kubwa. Labda Mungu alijua itachukua muda mrefu kwao kutambua kwamba hawawezi kushinda mji wa ngome wa Yeriko. Unajua, kanuni hii ni ya kweli hata leo. Ushindi katika maisha ya Kikristo si mgumu. Haiwezekani. Bila Roho ya Mungu na nguvu za Mungu, vita ni kubwa sana. Sasa hapa chini katika mstari wa 20, mara tu watu waliposikia sauti ya tarumbeta, watu walipiga kelele kubwa na ukuta ukaanguka chini kabisa. Hivyo watu wakaingia mjini, kila mtu mmoja kwa mmoja mbele yao, na wakakamata mji. Sasa nyumba ya Rahabu iliyojengwa dhidi ya sehemu ya ukuta wa nje inabaki salama. Hii inawaruhusu yeye na familia yake kukimbia kama walivyoahidiwa. Hivyo hapa Israeli, katika mlango wa kuingia katika nchi ya ahadi, wanapewa somo lisilosahaulika. Yeremia 32 mstari wa 27 unasema hivi: mimi ni Bwana Mungu wa viumbe vyote.
Je, kuna kitu chochote ngumu sana kwa? Vizuri, hebu tuenende na Bwana kwa unyenyekevu, kwa kujisalimisha, kimya kimya, na hebu tumpe yeye utukufu wote, ushindi mmoja, siku moja kwa wakati. Vizuri, hadi wakati mwingine wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.